Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi latoa kauli, ukikutwa na silaha ya aliyefariki dunia unakwenda jela miaka 15. Jeshi la polisi Tanzania limewataka wananchi kusalimisha silaha zilizokuwa zinamilikiwa kihalali na ndugu zao ambao kwa sasa ni marehemu, ili silaha hizo zisilete madhara katika jamii, na kusema kuendelea kuhifadhi silaha hizo majumbani ni kinyume cha sheria, na atakayepatikana akimiliki silaha hizo akikutwa na hatia mahakamani anaweza kufungwa miaka 15 jela au faini ya shilingi milioni 10 au vyote kwa pamoja. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi Tanzania David Misime amesema kwa mujibu wa kifungu cha 55 cha sheria ya udhibiti wa silaha na risasi cha mwaka 2015 ni kwamba mmiliki wa silaha mara atakapofariki tu, ndugu wa marehemu wanapaswa kuisalimisha silaha hiyo katika kituo cha polisi kilichopo karibu nao, taratibu za mirathi na umilikishwaji kwa mtu mwingine katika familia zikiendelea. Watambue kuwa kuendelea kuhifadhi silaha hizo majumbani ni kinyume cha sheria, na yeyote atakayepatikana akimiliki silaha hizo anakuwa ametenda kosa, na endapo akipatikana na hatia mahakamani anaweza kupewa adhabu kutumikia kifungo cha miaka 15 jela au faini ya shilingi milioni 10 au vyote kwa pamoja. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi limesema limebaini kuwepo kwa baadhi ya makampuni binafsi ya ulinzi ambazo zinamiliki silaha aina ya gobole bila kuwa na vibali, kinyume na utaratibu wa sheria. Anazitaka kampuni za ulinzi kumiliki shotgun kwa ajili ya shughuli za ulinzi. Kutokana na hilo, wamiliki wa makampuni binafsi ya ulinzi wanafahamishwa kuwa ni marufuku kutumia silaha aina ya gobole kwa kazi za ulinzi, na wanaofanya hivyo wanaelekezwa kuacha mara moja, kwani ni kinyume cha sheria. Wamiliki hao wanashauriwa kutafuta utaratibu wa kisheria wa kumiliki silaha aina ya shotgun, kwani ndizo zilizoruhusiwa kutumika katika shughuli za ulinzi. Jeshi la polisi linatoa muda wa miezi miwili kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024 hadi tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2024, na baada ya kipindi hicho kutakuwa na msako mkali ambapo makampuni binafsi ya ulinzi yakikutwa yanatumia silaha aina ya gobole watachukuliwa hatua za kisheria. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi Tanzania limewataka wananchi kusalimisha silaha zilizokuwa zinamilikiwa kihalali na ndugu zao ambao kwa sasa ni marehemu, ili silaha hizo zisilete madhara katika jamii, na kusema kuendelea kuhifadhi silaha hizo majumbani ni kinyume cha sheria, na atakayepatikana akimiliki silaha hizo atakuwa ametenda kosa, na akipatikana na hatia mahakamani anaweza kufungwa miaka 15 jela au faini ya shilingi milioni 10 au vyote kwa pamoja. Taarifa kutoka huko Kagera. Hatimaye watuhumiwa 9 mauaji ya mtoto Asimwe wafikishwa kizimbani. Watuhumiwa 9 wa mauaji ya mtoto albino Asimwe Novat ambaye alichukuliwa nyumbani kwao Kimachumwi mkoani Kagera Mei 30 mwaka 2024 na mwili wake kukutwa kwenye karavati Juni 17 mwaka 2024 akiwa ameuawa na kukatwa baadhi ya viungo vyake, wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Bukoba kwa ajili ya kusomewa mashtaka yao. Mkuu wa mashtaka mkoa wa Kagera Waziri Magombo akisaidiana na wakili wa serikali Eliki Mabagala wamewasomea mashtaka yao watuhumiwa hao 9 kuwa wanakabiliwa na shitaka la mauaji ya makusudi, huku wakisema kuwa uchunguzi wa shauri hilo la mwaka 2024 tayari umeshakamilika. Shitaka hilo lilisomwa mbele ya hakimu mahakama hakimu mkazi Bukoba Elipokopea Yona Wilson ambaye amesema mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, hivyo washtakiwa hawakutakiwa kujibu chochote na wamerudishwa rumande mpaka Julai 12 mwaka 2024 ambapo kesi yao itatajwa tena. Wahukumiwa hao 9 ni Eliposia Alfred Lugomela mwenye umri wa miaka 49 ambaye ni padri, Novati Vincent mwenye umri wa miaka 24 ambaye ni baba wa mtoto, Nwidini Amada Lamada, Lweimamu Celestini, Alfonsi Dastan, Ebuchadi Fasuli, Asmani Gosbert, Alikadi na Denzeli Evaristi. Ni taarifa kutoka huko Kagera. Hatimaye watuhumiwa 9 wa mauaji ya mtoto albino Asimwe Novat ambaye alichukuliwa nyumbani kwao kama chumo mkoani Kagera Mei 30 mwaka 2024 na mwili wake kukutwa kwenye karavati Juni 17 mwaka 2024 akiwa ameuawa na kukatwa baadhi ya viungo vyake, wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Bukoba kwa ajili ya kusomewa mashtaka yao.